Habari gani mwana michezo, wewe ambaye unaniendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwana familia. Lakini kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza, karibu sana katika YouTube channel hii kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, bila kusahau habari mbalimbali za kitaifa pamoja na za kimataifa pamoja na habari za burudani. Leo tuko na taarifa kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa za mchezaji Mohamed Hussein almaarufu Shabalala zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, huku Simba pamoja na Yanga zikivutana juu ya usajili wa mchezaji huyo. Sasa meneja habari na mawasiliano wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameandika katika mitandao ya kijamii kwamba tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike, tunampenda, tunamheshimu na hiyo ibaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa kuachana na Shabalala. Kwenye hili agano, sio Simba, sio Shabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao kuonyesha kuwa Simba tumekosea, pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha na sisi na Shabalala pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza, akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Haya yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wote uliisha, tukabaki naye kwa sababu ya historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu yoyote yaliyotokea. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala, kwa sababu huwezi kutupa gobole ukanunua msumeno, lazima ununue silaha kubwa na bora zaidi. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo, kwa sababu maandalizi yalishafanyika kwa muda mrefu. Kila laheri Kapteni Mohamed Hussein Shabalala, Mungu akusimamie. Sisi tunakupenda sana, tukutakie kila laheri kwenye michuano ya Chani. Ipiganie Tanzania kadri uwezavyo. Wana Simba, tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. Na mwana michezo, haya ni maneno aliyoandika meneja habari na mawasiliano wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, akitoa shukrani zake za dhati kwa mchezaji Mohamed Hussein mara baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kusajiliwa na timu nyingine. Hayo ni aliyosema huyu meneja habari na mawasiliano ndugu Ahmed Ally, akiweka wazi kuhusiana na uhusiano wao dhidi ya mchezaji Mohamed Hussein, beki kisiki wa timu hiyo, na yale ambayo yanaongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana mwana michezo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutoka hapa utapata taarifa mbalimbali. Nikushukuru sana mwanafamilia kwa kusubscribe, na wewe ambaye bado hakikisha una subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.